Na mtazamaji wa Faida Online TV, wanasema ukiona kwako kumeinama, jua kwa mwenzako anayaoga. Siku ya Julai 20, 2025, wananchi wa kijiji cha Mnaida, kata Tangazo, wilaya na mkoa wa Mtwara waligubikwa na simanzi huku akiwashuhudia ndugu zao kadhaa wakipitia changamoto mara baada ya nyumba zao tano kuungua kwa moto, huku wakishindwa cha kufanya maskini. Baada ya kutokea hilo, mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Musa Mwaipaya akishirikiana na majeshi bila kusahau jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mtwara walifika na kuweza kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na mahema kama unavyoona kwa ajili ya kuweza kuwastiri kupata sehemu ya kulala, lakini pia waliwapatia chakula hiyo ambayo iliwasaidia sasa kwa namna moja ama nyingine angalau kuona wapi wanaweza kuanzia maisha yao. Faida Online TV, watu wa Field Pass na Hiana, tumetembelea tena kijijini hapo na kuzungumza nao wahusika hawa, watuambie wanapitia changamoto zipi na maisha yao kwa sasa yapoje. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa Field, tafadhali baki nasi.
Tumepata majanga ya moto ambapo majumba matano yameungua. Tunashukuru tumewahi kusaidiwa msaada wa chakula, pa kulala, magodoro.
Tulivyosaidiwa kwa kweli, kuna sembe wa kilo 100, unga wa kukoboa kilo 25, mchele unafika mpaka kilo 25 vile vile, mafuta ndoo moja, sabuni, neti 8, godoro 2. Tumesaidiwa vitu kama hivyo kwa kweli, mpaka pa kulala tumewekewa mahema. Hali ya maisha kwa kweli hapa, kwa kuwa wameniletea chakula, ingekuwa bila kuniletea chakula ningehangaika sana, sababu mimi mtoto wa kike na mume wangu kama hivyo amefariki, ninaishi na watoto wadogo na mama yangu hapapo bi mkubwa sana. Mimi mwenyewe nguo zote hata moja sijaokoa. Kwa kweli afadhali vitu vya watoto kidogo vilitoka ndani ya nyumba. Sasa kwa hiyo mimi nilivyokiomba nisaidiwe bati kidogo, sababu mimi mwenyewe bati kama 10 hivi zipo, nisaidiwe kama pana percent kidogo, na hiyo vile vile nisaidiwe kuhusu sababu mimi mtoto wa kike.
Na jeshi walikuja kutusaidia unga kidogo na mafuta, nashukuru. Kwa hiyo bado sisi tuko katika jitihada za kuendeleza ujenzi, kama tutafanikisha, tunakata makuti, tunakata miti kidogo kidogo.
Familia yako inaishije?
Familia yangu naishi maisha sio maisha mazuri, kwa sababu toka tumepata msaada mule ndani mafua kila siku, kwa sababu lile dudu lile kwanza lina asili ya vumbi, alafu baridi usiku, ikifika usiku baridi yenyewe sio kawaida. Kwa maana hiyo tupo katika mazingira hatuna shuka, chakula tumesaidia, lakini hatuna nguo ya kujifunika. Vitu vingine tunashukuru serikali imetusaidia kama chakula, unga, mchele, maharage, mafuta, chumvi, sabuni, neti, lakini baadhi ya vitu vingine hatujavipata.
Mnaishi watu wangapi kwenye hema hilo?
Humu ndani katika hema tuko watu 6.
Ambao ni akina nani?
Mimi mwenyewe kama mwenye nyumba, na kuna mke wangu na mwanangu na mjomba wangu na mpwangu.
Kwa namna mnavyoishi sasa, kuna ile haki ya faragha unaweza kuipata kwa mazingira kama hayo?
Haipatikani kwa sababu tunaona ndipo kama tuko bwenini, tunalala tu sote kwa pamoja. Hatuna faragha yote tunavyoishi. Toka tumeungua moto hatujui faragha itapatikana lini.
Kwa hamna heshima tena humo ndani.
Hamna heshima hata sasa hivi unafika mtu kalala popote pale. Kwa sababu hamna chumba.
Kuhusu kuwasaidia waliopatwa na majanga ya moto, kijiji kama kijiji kina mpango wa kupita nyumba hadi nyumba kwa kupata michango aina mbalimbali kama vile pesa au kama mtu atakuwa na mpunga labda ambayo ni thamani ya pesa yoyote ambayo itakayokuwa nayo yeye, ili tuweze kuwapa wale basi waweze kujiinua kwa kile ambacho wao wataweza kupata na kujisaidia mwenyewe.
Mpango wenu ni kuanza lini?
Mpango bado hatujapanga kutokana na mazingira naona ambayo yapo, lakini tunayo mikakati hiyo.
Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri, na ukitoa leo jua kwamba unajitengenezea kesho yako iliyo bora. Ndugu zetu hawa wanatuambia wanapitia changamoto ya baridi kama unavyojua msimu ambao tuko nao kwa sasa Mtwara, lakini kuishi kwenye hema hili familia ya watu 6, 7, 8, hakuna haki ya faragha hapo, yaani hakuna faragha tena ambayo inaweza ikafanyika. Kwa hiyo wanaishi maisha ambayo ni magumu kiasi chake.
Kama una uwezo wa kusaidia chochote, basi unaweza kujitokeza na kuwasaidia ndugu zetu hawa Mnaida ili na wao wajisi kwamba wako sehemu salama. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.